Miaka 5 iliyopita ilisemekana kwamba stendi ya mabasi ya mkoa ingepaswa kujengwa katika kata Mushono jijini Arusha, lakini vuta ni kuvute, hakuna kitu ambacho kilieleweka. Baadaye ikasemekana kwamba stendi hiyo ihamishiwe maeneo ya kata ya Olasiti na eneo la takriban hekari zaidi ya 20 zikatengwa hapo kwa ajili ya stendi hiyo kujengwa, lakini ikaonekana kwamba ni kama dili ya mtu katika eneo lile la Olasiti amenunua viwanja kwa ajili ya kuiuzia serikali, ambapo hekari moja ilikuwa takriban shilingi milioni 100, jambo ambalo aliyekuwa mkurugenzi wa wakati huo Dr. Madeni akakataa kabisa, akasema kwamba fedha ya serikali haiwezi ikachezewa. Hivyo akajitokeza Mtanzania mzalendo akajitolea hekari 30 katika eneo hili la Bondeni City, akasema kwamba eneo hili linapaswa sasa lijengwe stendi, na utaratibu ukaendelea na upembuzi yakinifu ukafanyika na mikataba mbalimbali ikafanyika, lakini kama unavyoona eneo hili bado ni pori. Lakini viongozi mbalimbali ambao walipita katika eneo hili, aliwahi kuzungumza Dr. Madeni akasema kwamba eneo hilo la Olasiti haiwezekani kujengwa stendi kwa sababu ya hizo dili. Tumsikie hapa Dr. Madeni alichokisema kuhusiana na stendi ya Olasiti ambayo mpaka sasa imebaki kama historia.
Na hivi vitu vilifanywa kabla mimi sijafika, ni kwamba walinunua maeneo mafisadi wakayategesha kwenye installation za serikali, walitegesha kwenye maeneo karibu na maeneo majengo ya serikali, majengo ya afya, vituo vya afya pamoja na mashule, wakijinadi kwamba watafanya mipango ili kuja kuthaminishiwa na kulipwa fidia ili yale maeneo ya sarende yao wayaachie jiji. Sasa ule ni wizi mtakatifu, ule ni wizi kabisa kabisa, ni wizi wa hali ya juu. Haipo ardhi jamani, tusaidiane, haipo ardhi ya Arusha ya kuuza milioni 96, haipo, haipo. Lile eneo kwa taarifa lilikuwa linauzwa milioni 150 mpaka milioni 170 la Muriet B hapa ambapo tunajenga nani primary. Tumepigwa pale. Sasa nilipokuja kustuka Muriet huku Tuterati ambako ni kata hiyo hiyo ya Muriet, ndio ikawa inapigwa hiyo tena, itaka ipigwe hiyo hela. Siko tayari kuipata hiyo pesa popote pale, labda waje wakate mwili wangu mimi wakauze, alafu ndio wapate hiyo pesa. Haipo, na hakikisha haipo.
Baada ya hapo, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa kipindi hicho Bwana Mrisho Gambo, ambaye kwa sasa ndiye mbunge wa jimbo la Arusha mjini, alisema kwamba haiwezekani wananchi wanapaswa kulipwa fidia kama stendi inapaswa kuhamishwa eneo hili.
Baada ya kurudi kwenye eneo la Olasiti na barua iliandikwa na mkurugenzi wa jiji la Arusha kwenda katibu tawala pamoja na wizara ya TAMISEMI, ndani ya muda mfupi tena wakaja na proposal nyingine kwamba pale Olasiti hawawezi kulipa kwa sababu fidia ni kubwa, kwa sababu kuna mafisadi ambao wamechukua eneo pale, kwa hiyo wanadhani wakilipa watakuwa wamewalipa mafisadi. Kwa hiyo wamepata eneo jingine la bure, liko eneo la Bondeni City au Bondeni City, ambako jiji la Arusha wameingia mkataba na mmiliki wa shamba hilo ambaye ni mtu binafsi. Proposal hiyo tulipoipata, niliwaita ofisini viongozi wa wilaya ya Arusha mjini, viongozi wa jiji pamoja na kamati ya usalama ya mkoa. Tukazungumza kuhusu jambo hilo na nikawaambia lazima tufanye cost comparison analysis kati ya eneo la Olasiti na eneo jipya ambao wanapendekeza la Bondeni City, ili tuangalie ni eneo gani nafuu zaidi na tuangalie pia na masuala mengine ya kimipango miji.
Lakini bado mambo yamekuwa si mambo. Mambo haya pia alizungumza bungeni akiuliza swali kwamba historia ya Olasiti pamoja na Mushono, wananchi watalipwa lini fidia?
Serikali ina mpango gani na yale maeneo ya Olasiti na eneo la Mushono ambayo yalitengwa maalum kwa ajili ya kujenga stendi ameshaingia kwenye master plan. Serikali sasa hivi inawaruhusu wananchi wale waende wakaendeleze maeneo yao na wako tayari kubadilisha master plan, au serikali inao mpango wa kulipa fidia? Kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wale walitarajia kwamba serikali ingeweka shughuli yoyote ya kiuchumi pale, hata kama sio stendi, pengine soko au shughuli nyingine yoyote ingesaidia shughuli za kiuchumi za watu wale.
Lakini pamoja na haya yote, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella ametuwekea bayana kwamba madiwani wa jiji la Arusha mpaka sasa wanavutana vutana hivi wakikwamisha ujenzi wa stendi hii. Sasa nini hatima ya wananchi? Wao wanazungumza wananchi kuhusiana na kile ambacho wanakihitaji kuhusiana na stendi hii.
Sisi kama wananchi tulikuwa na matarajio kwamba hii stendi itajengwa, maana ukiangalia toka hii ramani imetengenezwa hii stendi na jinsi ilivyokuwa imekuja, tulikuwa tunajua mpaka sasa hivi ingekuwa tayari imeshakamilika na watu tayari tupo huku, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi bado haijajengwa. Hatujajua kwamba wanawaza nini au wanawaza kutusaidia nini kuhusu hii stendi, maana tunaitegemea. Na ukiangalia kama stendi tuliyoko nayo pale mjini ni ndogo, haitoshei. Maana ukiangalia magari makubwa, magari madogo yote yako hapo hapo. Yaani ukiangalia unakuta msongamano wa magari pale mjini unakuwa ni mkubwa mno, ambapo hii stendi ingekuwa imekamilika, nadhani huo msongamano wa magari pale mjini ungekuwa umeisha.
Hao watu wawili, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ni watu wenye wadhifa mkubwa ambao hawawezi kukubali pia wao kuona watu wadogo wa chini wanachafua nyadhifa zao za kazi, kwa sababu mama amewateua, mama amewaka madarakani, ni kwamba amewaamini. Mama tayari na Watanzania wote tumemwamini, na mama ndo anatuongoza, na wale ndo ameweka kwa wawakilishi wake mwenyewe mama. Kwa mimi naamini kwamba wao pale watakapoona uzembe unataka kutokea kwa wale ambao ni wadogo, basi wajaribu kuwa wakali na kubaki kuwa street na kuhakikisha kubwa zaidi stendi yetu hii tunajengewa hapa.
Kwa hiyo stendi muhimu sana, tunaisubiriaga kwa hamu mno. Lakini sasa ni kila mwaka tunaambiwa tu tunajenga tunajenga, mpaka hata tunahisi kwamba hii ni ile siasa tu. Kwa hiyo kwa ukweli, kwa ujumla, mimi kama mimi, yani hii stendi tunaitaka, tunaisubiri kwa hali na mali sana.
Kubadilishwa eneo la kujenga stendi kurudishwa kule Olasiti, wewe unazungumziaje?
Mimi kwangu mimi sitaki rudisho Olasiti. Kwangu mimi nataka ijengwe hapa hapa. Kwa sababu kwanza hata itakuwa na eneo kubwa ambalo watu wanaweza kujinafasi nini. Kwa hiyo kupelekwa kule Olasiti mimi naona umuhimu haipo kabisa, umuhimu ni hapa.
Aliyetoa eneo hili bure kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanafanyika, naye anashangaa mbona amefanya uzalendo kwa ajili ya kutoa eneo hili kwa ajili ya maendeleo ya serikali, mpaka sasa eneo hili ni vichaka na pori. Zaidi sana tulizungumza naye.
Matunzo madogo madogo, kwa mfano kama hivi tunafanya sisi, lakini haswa wenyewe na wenyewe wangeleta nguvu yao, at least waanze kulisafisha, watu wajue kabisa kwamba nini kitafanyika hapa kuliko kulitenga hivi. Bado mpaka sasa hivi halijafyekwa. Mtu akipita akiona hii sehemu ya stendi ataona kwamba ni sehemu tu yani ya kiuniuni, kumbe ni sehemu ambayo kwamba imepimwa eka 30 na ni nzuri na iko level kama unavyoona, umeme uko karibu, maji yako karibu.
Viongozi wengi wametoa matamko ya kuhakikisha kwamba yale waliyosema yanatekelezeka. Aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Idi Kimanta alizungumza hapa kwamba hataondoka endapo kama stendi hii haitajengwa. Kwa hiyo lazima ahakikishe akishirikiana na aliyekuwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kenan Kihongosi stendi inajengwa. Lakini wote wameondoka, hakuna kilichofanyika. Ameondoka Dr. Madeni, hakuna kilichofanyika. Ameondoka Mheshimiwa Daqarro, hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Pamoja na maelekezo mengi aliyotupatia Mheshimiwa Rais, moja ni kwamba nendeni Arusha mkasimamie ujenzi wa stendi mpya. Kama mnavyoelewa, kulikuwa kuna kusuasua wapi patajengwa stendi, ikachukua muda mrefu, lakini kwa mapenzi makubwa Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli akasema stendi ikajengwe Bondeni City.
Lakini cha kujiuliza, siri iliyopo hapa katika jiji la Arusha ni nini? Anayekwamisha maendeleo ya ujenzi wa stendi hii ni nani? Zaidi sana hapa tunapata majibu kwa kile ambacho kimeelezwa kuhusiana na wananchi.
Hii stendi haikizi haja, hata asubuhi mabasi yanapoingia, serikali hapa Arusha inateseka sana. Matrafiki, maveko, manini wanahangaika kutokana na nini? Na stendi. Hii stendi imekaa kama vile ya kienyeji yenyeji. Uchochoro. Yaani vile wenyewe havieleweki. Stendi mzunguko na nyumba za watu. Imezungukwa na vifaa biashara za watu. Yaani hatuelewi kwamba stendi iko vipi yani. Ni kero kila siku ni kero. Stendi hii hii, dampo hii hii, uchafu huu huu, watu wanafanya fuska humu ndani. Yaani kila kitu humu ndani wanafanya ujinga. Tuko kwamba mbunge hatuna mbunge, kwanza mbunge wenyewe hafuatilii mambo ya stendi, hatuna mbunge mkoa wa Arusha. Alafu vile Mama Samia alifikiri tendo la kuhusu stendi ya Arusha. Asilalie macho.
Maana Korogwe kuna stendi. Korogwe ni kijijini. Korogwe ni kijijini, lakini kuna stendi kubwa. Singida ni kijijini, lakini kuna stendi kubwa. Vipi Arusha? Afu yenye sema hapa yenye mapato makubwa, wazungu wanaingia, kila kukicha hela inaingia. Stendi haihami, maana yake nini? Mimi naongea kwa uchungu. Mama Samia nione vizuri, mimi ndio shoti.
Stendi sio stendi. Yaani tangu Magufuli afwe na stendi, swala la stendi kuhama limekufa. Yaani kama vile mwenda zake amekwenda na vitu vyake. Yaani nahisi madiwani tulionao sio madiwani. Yaani kama vile tumewachagua madiwani tu wakula posho zao.
Watu adili.
Watu adili tu wakula posho zao. Lakini hatuna madiwani kabisa wa kutusimamia, kwa sababu ukipita hivi, hebu pita uangalie stendi yenyewe. Angalia stendi yenyewe chafu. Ni chafu kabisa. Yaani haifai. Na huyo kabisa, yaani anaongelea masuala mengine tofauti kabisa na mambo ya stendi. Mwambia mbunge aamke. Sisi ndio wapiga kura wake.
Mpaka sasa ni ndoto tu kama za bunuasi hivi, licha ya kwamba Mtanzania huyu ambaye ametoa eneo hili bure kabisa ameweka ulinzi eneo hili kwa gharama zake, ili baadhi ya wenye nia ovu ya kuvamia eneo hili wasivamie. Zaidi sana, huenda sauti hii ikipazwa, walioko juu watatoa tamko kwa kile ambacho kinaendelea katikati ya jiji la Arusha.